Wakulima wa mahindi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wameitaka serikali kuharakisha kufunguliwa kwa maghala ya nafaka ya NCPB ili waweze kuuza mazao yao kwa bei inayostahili. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu walikusanyika katika maeneo mbalimbali kuukaribisha mwaka mpya kwa maombi na pia katika maeneo ya burudani. Shamra shamra hizi hata hivyo hazikudumu sana kutokana na uhalisia wa mambo na changamoto kwa wakulima hapa. Bei duni ya mazao yao pamoja na kuchelewesha kufunguliwa kwa maghala ya nafaka ya NCPB. Wanaitaka serikali iwajibike katika mwaka huu mpya ili kufanya mambo kwa njia tofauti itakayowaletea faida.
Naomba Uhuru Kenyatta mwenyewe take charge na afungue National Cereals and Produce Board.
Kwa kawaida maghala ya nafaka ya NCPB hufunguliwa kuanzia Novemba hadi Disemba ili kuruhusu wakulima kuuza nafaka zao, lakini kufikia sasa shughuli hiyo bado haijaanza.
Wakinunua kwa 3,000 vile tulisema 3,600, haya ndio itakuwa zawadi yetu tukiwa wakulima. Na walete fertilizer pia, walete fertilizer ya kutosha, tuanze kununua mapema ili tunapoleta mahindi kwa cereals turudi na fertilizer.
Maneno ya kutokufunguliwa kwa cereal imetuadhiri sana, hasa wamama tunapitia machungu, sababu saa hizi shule inaenda kufunguliwa na hatuoni tutalipia nini school fees.
Bila shaka mwaka mpya unakuja na matarajio mengi, na wakulima kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanasema kuwa zawadi kuu atakayopata ya mwaka mpya ni kufunguliwa kwa maghala ya NCPB. Kwa sasa wanalazimika kuuza mahindi yao kwa wasagaji unga kwa bei duni.
Wakulima sasa wanategemea mambo ya brokers, kwa sababu brokers nayo lazima watufurutie chini.
Aidha, wanataka serikali kuharakisha kuletwa kwa mbolea ya bei ya nafuu mapema ili wasitatizike wakati wa upanzi jinsi inavyoshuhudiwa kila wakati. Gabriel Kudaka, NTV.